Hatua zinazofuata ndio tumewasiliana na wakili ili aje kwa ajili ya awepo wakati wanahojiwa. Lakini kipekee niseme tu hiki inachofanya jeshi la polisi au hususani serikali ni kitendo cha aibu sana, kwa sababu tumeanza kupambana toka tunaandikisha, hujuma zimekuwa nyingi, sawa. Tunaenda kwenye uteuzi bado hujuma zinaendelea, watu wetu wameenguliwa sana, wengi karibu nusu ya wagombea wameenguliwa, bado hawajaridhika, wanaona mpaka kuzuia nini mikutano, kwa sababu kiutaratibu mtu ambaye takia alalamike alikuwa ni kiongozi wa ACT, si ndivyo? Sasa kiongozi wa ACT ndio alikuwa na mkutano, sasa kiongozi wa ACT wamemkamata, sasa nani mlalamikaji katika jambo hili? Niseme tu jeshi la polisi lifanye kazi ya polisi, lisifanye kazi ya kuisaidia CCM. Kwa sababu kama CCM wanajitangaza, wanajidai kusema wamefanya maendeleo na wananchi wanaoelewa, wangeacha uwanja wa siasa tufanye sawa ili tuone hao wananchi kama wanakubali kweli. Lakini hicho wanachokifanya ni aibu kwa taifa, wasema kweli.
Unaposema viongozi wa ACT ndio walikuwa na mkutano, unamaanisha nini?
Yaani viongozi wa ACT, maana wanasema wamekamata viongozi wa ACT kwa jinsi kwa maelezo yako ulivyosema ulikuwa na mmoja nani RPC. Kusema wamekamata viongozi wa ACT, na viongozi wa ACT ndio kwa wameomba kama vile alivyoongoza katibu, wameomba kusema mwenyekiti asalimie. Wao ndio walikuwa wenye mkutano wenye ile eneo, ndio walikuwa wakulalamika kama wameingiliwa. Tunajua hii mikutano tulianza leo, sisi hata tulianza leo. Sawa. Mengine yalikuwa ni maagizo tu kusema mtu anafika stage anavunja utaratibu.